Kamishena wa tume ya IEBC Irene Masit aliyesimama kidete na kukataa kujiondoa afisini hii leo ameambulia patupu. Hii ni baada ya jopo la kuwachunguza makamishena linaloongozwa na wakili Aggrey Muchelule kupendekeza kung'atuliwa mamlakani. Kwa mujibu wa ripoti iliyowasilishwa kwa Rais William Ruto, jopo hilo limetaja kuwa Irene Masit alitia doa tume ya IEBC kwa umma kutokana na vitendo vyake visiofaa wakati wa uchaguzi wa Agosti 9, hivyo basi anafaa kusimamishwa kazi. Ushahidi uliowasilishwa katika kesi ya kuchunguza Irene Masit baada ya kusita kung'atuka iliyoanza tarehe 20 mwezi Disemba mwaka jana uliridhisha jopo hilo, kwani ulionyesha alienda kinyume na katiba na alitumia ofisi yake vibaya licha ya kujitetea anawindwa kisiasa.
You cannot say you know and you don't know. Do you know who was staying in apartment 21 by name? You are the manager of your apartment.
Walalamishi wanne waliwasilisha maombi ya kuondolewa kwa wanne hao afisini: Irene Masit, Francis Wanderi, Justus Nyang'aya na Juliana Cherera kwa kutumia vyeo vibaya wakati taifa lilipokuwa likisubiri matokeo ya urais. Irene Masit ndiye alibaki afisini, wengine watatu wakiamua kujiuzulu kabla ya vikao hivyo vya jopo la Muchelule kuanza rasmi. Irene Masit aliapishwa tarehe 2 mwezi wa Septemba mwaka 2021 kuhudumu kwa miaka 6 na kuziba pengo lililoachwa na watangulizi wake waliojiuzulu.
Cannot give you a clear answer, but it's two of the commissioners.
Kibarua sasa kimemwangukia Rais William Ruto iwapo atampiga kalamu Masit na kuacha tume hiyo ya IEBC bila kamishena yoyote. Mariam Jahid, K24, Nairobi.